Na ASLAY, lakini sasa hivi imeunganika. Ukiingia kila mahali sasa hivi unakuta picha yako kuna connection yake. Anasema siamini kabisa kama ndo dada ambaye kile kilichotokea kimeaffect vipi kazi yako, lakini pia wewe umekipokeaje? Na je, ni kweli unahusika kwenye hiyo connection?
Kwanza nianze kukana, sihusiki, sijawahi kutana na ASLAY na simfahamu personally. Hiko cha kwanza. Cha pili, kimeaffect in some ways. Kwangu mimi haijani affect personally, ila labda watu wanaonizunguka they were a bit shocked sababu wanajua nafahamika, so they thought some of them, so wale ambao wako karibu zangu sana, they thought maybe naweza nikawa nahusika kwenye hiyo kitu, lakini sihusiki kwa namna yoyote. Mama yangu nilimpigia simu kwenye kuongea naye nikamuelewesha, akaelewa. Swali lake tu ilikuwa moja, "Are you sure hauhusiki?" Nikamwambia, "Mama, I'm not, because they believe in me." Yeah. Kitu ambacho nimejifunza kwenye maisha yangu ya miaka 30 ni kwamba huwezi kubadilisha mawazo ya watu. Mtu akishaamua kuamini anachokiamini, ataendelea nacho iko hivyo. Kwa sababu hata ukiingia Instagram yangu utakuta nimepin pale a statement kwamba I am not involved in hivyo vitu kabisa. Ila kwa sababu tu watu wameamua kuamini wanaamini, unawaacha. I think with time they going to know kwamba sio mimi. Tusubirie tu hiyo siku ambayo watarelease.
Kwa nini unahisi, kwa nini watu wamenanili wanaamini
Sio kwamba wanaamini kama mimi nimehusika, ila ni trend ambayo inaenda.
kuhusiana na ASLAY, lakini sasa hivi imeunganika. Ukiingia kila mahali sasa hivi unakuta picha yako kuna connection yake. Anasema siamini kabisa kama ndo dada ambaye kile kilichotokea kimeaffect vipi kazi yako, lakini pia wewe umekipokeaje? Na je, ni kweli unahusika kwenye hiyo connection?
Kwanza nianze kukana, sihusiki, sijawahi kutana na ASLAY na simfahamu personally. Hiko cha kwanza. Cha pili, kimeaffect in some ways. Kwangu mimi haijani affect personally, ila labda watu wanaonizunguka they were a bit shocked sababu wanajua nafahamika, so they thought some of them, so wale ambao wako karibu zangu sana, they thought maybe naweza nikawa nahusika kwenye hiyo kitu, lakini sihusiki kwa namna yoyote. Mama yangu nilimpigia simu kwenye kuongea naye nikamuelewesha, akaelewa. Swali lake tu ilikuwa moja, "Are you sure hauhusiki?" Nikamwambia, "Mama, I'm not, because they believe in me." Yeah. Kitu ambacho nimejifunza kwenye maisha yangu ya miaka 30 ni kwamba huwezi kubadilisha mawazo ya watu. Mtu akishaamua kuamini anachokiamini, ataendelea nacho iko hivyo. Kwa sababu hata ukiingia Instagram yangu utakuta nimepin pale a statement kwamba I am not involved in hivyo vitu kabisa. Ila kwa sababu tu watu wameamua kuamini wanaamini, unawaacha. I think with time they going to know kwamba sio mimi. Tusubirie tu hiyo siku ambayo watarelease.
Kwa nini unahisi, kwa nini watu wamenanili wanaamini?
Sio kwamba wanaamini kama mimi nimehusika, ila ni trend ambayo inaenda.